Mũriendagio na mbeca na nĩkĩo Karangũ wanyu aramwendia na mbeca. Rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ mũrĩendagio na mbeca. Yes, rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ rwaragia atĩrĩrĩ, mũtuĩkĩte maragũri. Mũndũ wothe areka kaũndũ ka ũmbia, ndamwĩra Karangũ aramũire for 4 years. Rĩu nĩwe aramwendia Karangũ thaa ici. Karangũ nĩwe ũramwendia thaa ici. Aramũire tondũ Karangũ nĩ arokire na help. When you entertain our country, you help. You don't give a shit. We ndũrĩ mũndũ mũũru na ndũngĩka kaũndũ wĩke ũru. Wenda gwĩka wega Kenya, taingĩria kiugo help. To mwendire kũheo ta rumbwa. Mulipenda kupewa Kenya kama rumbwa na inyuĩ mũrĩiyagwo rũrĩrĩ rwanyu rũgathiĩ. Yes. Tata Esi, tata Esi, how are you darling? Ukitaka kukua mũndũ mwena rĩtwa, ndamwĩra andũ othe mandĩkĩtwo nĩ thirikari itũ ya Kenya gũtirĩ ũndũ mekaga. Nĩ tondũ nĩ maheanaga. Ta rĩu ũcio wa kĩrobu kwĩna mũndũ na nĩ pastor, eyandĩkĩte nginya pastor ũyũ, eyandĩkĩte nginya pastor, no Mũthoni nĩ aheanaga. Kĩũria gĩakwa, Mũthoni nĩ aragĩrĩirwo nĩ kũreact ũguo arareactire Mũthoni wa Kĩrumba. Mũthoni is a star, nĩ gĩcicio kĩa wa Kenya. Na andũ acio nĩ andũ moaine marĩ erĩ, nĩ maronekana tondũ kũrĩa marutaga makire. Ona ũyũ wa Mũratha, ona wa Mũratha korwo nĩ ũrerirwo nĩ ũtigirwo nĩ mũthuriguo, ndũrenda gũka gũkũ kwĩra andũ atĩ anga mũndũ, because mũra focus na viewers, mũra focus na followers gũkũ TikTok. You don't focus wĩra ũrĩa mwĩtĩirwo kana mwĩ icicio cia Kenya, mũtiramaka. Kenya ũrĩa ndĩrarumwo tondũ ndakĩgweta Ngai ĩngĩ Mũthoni wa Kĩrumba for now is Mungu. Wa Mũratha, ũreciria Uhuru Kenyatta ndacukagwo? Uhuru Kenyatta nĩ acukagwo. Kenyatta witũ nĩ acukagwo. Mũrĩ muona Kenyatta okĩte gũkũ kuga atĩ nĩ ndĩrakorire ngĩcukwo nĩ mũndũ fulani? Atĩ rĩu wa Mũratha mũndũ agũcuka nĩ ũraimire gwaku, no nginya ũke clear the air. You come here atĩ ndoka haha gũ clear the air. This is not the this is icio tũrenda cia gũcokanagĩria mbara na mbara. It's not icicio iria tũrenda. Aya nĩ athamaki arĩa twetereire matũteithie, nĩo mararũa gũkũ ngundi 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 mitandao-inĩ ngundi ngundi. Wa Mũratha ũikarithĩtie thĩ hau atĩ wĩtuĩte ũraria very mature, ũgĩcokia atĩ nĩ ũratigirwo nĩ mũthuri waku. Handũ ũrĩa ũrenda ta ici uge atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na ũgũrũki ta ũyũ, ndĩrenda gũtungatĩra mũingĩ, ũkirĩki. Ũyũ ũraihingũra live gũcokia atĩ nĩ ũrerirwo nĩ ũratigire mũthuri waku. We wa Kĩrumba ũroka haha gũcokia atĩ nĩ ũrarumĩirwo mamu wanyu, insote nayo ũkarumana kũrumana kũrumana. Na ndaiga atĩrĩrĩ, andũ mangue wega, tondũ rĩu thaa ici nĩ ndĩramenya mwĩ mwena wa Kĩrumba, wa Kĩrumba tondũ nĩ arakĩrumĩirwo mamu wao. Ndaiga kũrumĩrwo mamu wanyu is not good, but the way wa Kĩrumba ũrareactire was nonsense, nonsense. Andũ arĩa mena rĩtwa ta inyuĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ gũtuonia ũrimũ ta icio. Rekei awaitherero mokage kũrumana ciugo ta icio. Yeah, rekei awaitherero mokage kũrumana ciugo ta icio, anga nĩ warutire ihu, anga nĩ wekire atĩa. Those two peoples, wa Kĩrumba na mũtumia ũcio ũngĩ, nĩ gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ ararĩ mwega. Hakuna mtu ningesema alikuwa mzuri, two of them. Right? Right? No inyuĩ tondũ rĩu mũrona wa Kĩrumba rĩ, nĩma wa Kĩrumba nĩwe ũrakĩambĩrĩirie kũrumwo. Wa Kĩrumba nĩwe ũrambĩrĩirie kũrumwo, tũtirarega. The only things Kenya mwendaga gũthiĩ na mwena ũmwe ta banga. Twaigua mũthĩ wa Kĩrumba nĩ mwega, andũ othe maige nĩ mwega. Tukisema leo wa Kĩrumba is good, andũ othe maige wa Kĩrumba nĩ mwega. Muthoni alitusaidia aya ahunjia arĩa marateithio. The minute waruta mbeca Kenya, the minute when you show the pesa wa Kenya, mariganagĩrwo nginya nĩ maũndũ marĩa mothe mangĩ andũ mangĩkĩrwo mega gũkĩra mbeca. And I have my daughter in law. Unajua mtoto wangu ameoa. Unajua mtoto wangu ako na bibi ama mjui? You look amazing, thank you. Thank you darling. Najua watu wamekuwa disappointed because wakati nilikuwa nakunywa pombe I have been entertained people so much, but kuentertain niache kuentertain watoto wangu, it does make sense, right? I make sense kuentertain watu alafu watoto wangu ni waache. I make sense, guys. I disappointed a lot of walevi.
Ni disappoint a lot of walevi, but it's fine. Walevi, I know nime very disappointed of you guys. But I thank God sija disappoint watoto wangu. Kenuthia, can you move that sweater please? So you come say hi to TikToker. Ati sasa hatutakuwa tunasoma news. Hakuna news. Mwenye alikuwa ananipenda because mimi ni mlevi aende akiendanga. Hakuna news guys. Kama ulikuwa umenipenda because nilikuwa nakunywa pombe, hebu jipange. Jipange. Kama ulikuwa unanipenda because I was kalewa, jipange guys. I start to feel myself, I start to understand mahali naweza start life guys. That's okay. That's okay. It's fine. I love you. Nisajijua mahali nita start life guys. Kuna vitu zilikuwa zinakwama, ni zinaanza kuenda light things. Ukiacha pombe unajijuanga after 3 months guys. Kuna wakati nilikuwa nimeacha pombe 8 months. Kuna wakati nilikuwa nimeacha pombe for 8 months wakati wa Facebook, kama kuna watu wanakumbuka. Ukiacha pombe unaanza kujijua after 3 months, hiyo system ya pombe ikipunguka. Na nikisema hivyo sisemi ati walevi wanichukie, ati hawajijui. But when you wacha pombe for 3 months unaanza kukame back to normal. Unaona vitu uliachia pale mwanzo, hapa ningefanya hivi, hapa ningefanya hivi. Ukiacha pombe after 3 months you start to realize kuna vitu uliachia katikati guys. Huh? Hey, walevi! That's good, yes. James, very good. Unajua kuna watu wengi wanaomba sana kukua mahali niko. Kuna watu wengi wanaomba sana kukua mahali niko. Na nasema ningekuwa mahali Waitherero ako, ningejisaidia. Achani niwaambie, ama maguka wanakuanga like, hawa wazungu maguka wanakuanga like bridge. Unaona the kariva unatumia somewhere ku cross the other side. Ukifika the other side ujisaidie. Ukifika the other side ujisaidie. But mostly Kenyans hatujuangi kila kitu inakuanga kama bridge. Ufike the other side ujisaidie. Okay? It's very sad and it's very kizungu sasa imekwama kukosa kuunderstand. Mtu amekufikisha the other side ujisaidie na bado umekwamilia kwa ile side ingine. Bado umekwamilia kwa ile side ingine. Mimi naomba tu Wakenya wenzangu wenye mmeolewa na maguka, mkifika huku mjue huyu guka alikuwa the bridge. You cross the other side, eh? Ujisaidie. Okay? Ni aibu sana uko majuu, uko na makaratasi, eh? You have a life, hakuna mtu anaweza, na bado unafurutana na maguka. It's very sad guys. Very sad. Hiyo kazi wacheni, wacheni watu wako Kenya wanatafuta mapepa. Wacheni watu wako Kenya wenye wanatafuta mapepa wafurutane na maguka, right? Yes. Thank you darling. Thank you Kamami. Very sad. Uko majuu, uko na citizen, uko na resident, yani you are allowed to stay in majuu na bado unaonekana na maguka kwa barabara. It's very sad. Kama ukiwa hizo nyakati za kulewa ama za kukosa kujielewa, you don't understand. Lakini ukiwa sober, ukiona mwanamke kama mimi beautiful woman akifurutana na mzee walikana baba yangu, you understand. Huyu ako under kapombe, huyu ako under vitu zingine. Because if you are sober and you are clear here, you know, kumbe nilifuka kwa kufurutana na maguka. Hi baby, hi darling. Yes. So tukifuka hii side ingine, mimi kama mimi niliona, mimi nilikuwa nakunywa pombe ndio niongee kizungu guys. Wacha niwaambie how I get myself kalewa ya. Na mnaona bado natulia, hata unaweza sikia ninasema nini. Najua hapa ni watu wako normal. I don't want some crazy people they cannot understand for the moment. Au walevi walevi they cannot understand my point for the moment. Mimi nilijipata nikiwa mlevi kwa sababu ya baridi usiku, Nikienda huko tao ya juu, eh? So mnajua jioni usiku kuna kuanga na baridi home, right? So lazima ungekunywa pombe ndio ako kabaridi kapotee. Eh? Ndio ako kabaridi kapotee. Sorry watu wanajua Kiswahili yangu ni ya Mama Jerry, but I want people they understand venye huwa tunasahau tukivuka the other side. But never too late, eh? Eh? Mzungu anasemanga ijawahi chelewa sana. So mimi nilijipata ni ulevi wangu, kukunywa pombe yangu, nilijipata na kunywa because niko usiku tao ya juu, kuna baridi, unaona? Sometimes umesota, umefungiwa nyumba, mtoto wako kwa nyumba, all those stress, eh? Unafanya ukunywe pombe juu you forgot about all those ka life. So mimi nikajipata nimekuwa mlevi. Eh? Mary C, thank you very much. Nikajipata nimekuwa mlevi because nilikuwa nataka nisahau hizo life zote za kufungiwa nyumba, nimeacha mtoto, yani niko tao ya juu. Alafu kuna problem nilikuwa nayo ya kizungu, even now niko na problem ya kizungu guys. I just want to tell you how tunakuanga tumesahau kujisaidia after tumesaidika. Because sijui kwa nini sikuenda masomo huku nisome, I don't know. Eh? Ni pombe. So mimi nikikunywa pombe kuna vile nilikuwa hata naongea hizo broken English, I didn't worry about it, right? Because nimelewa. Ukilewa kuna venye kama ushaikunywa pombe, pombe inafichanga aibu. Pombe inafichanga aibu. So hiyo kukunywa pombe, kwa hivyo hiyo kukunywa pombe nilikuwa na sababu ya kufanya nikuwe mlevi. Nilikuwa na sababu ya kufanya nikuwe mlevi because mmesikia first nilikuwa nakunywa pombe juu ya baridi usiku. First unakunywa pombe hata ukibebwa na mwanaume you know, huwezi ona hizo ujinga zote. So hapo ndio nilijipata nimekuwa kanini kalewa. Lakini kuna kitu nilikuwa naambia God, siku moja wakati nitafaulu hii pombe mi sitaki. Hapo ndio nataka niambie watu huwa tuna forgot mahali tumetoka. Every time nikiwa tao ya juu nikikunywa pombe nilikuwa nasema mimi nikifaulu tu sitakunywa pombe. Kumbe nitakuwa nakunywa pombe mpaka nikifaulu nafika majuu bado najieka pombe tu, bado najieka pombe tu. You know, it's very sad side. Na sitaki mtu wote asikie vibaya because kabla hujakuwa sober hauwezi fikiria hizi vitu nafikiria saa hizi. Okay? Hauwezi fikiria hizi vitu nafikiria saa hizi. Kama uko tu hiyo time ya kukunywa pombe, hizi vitu hazikuangi normal. So hata kuna walevi saa hizi wananiambia unasema nini? What? Denial. So mi wakati nilifika huku kwanza nilikumbuka venye nilisema, niliambia God, mimi nitaacha pombe ukinibariki. Wakati nilifika huku niliacha pombe kwanza, nikaenda masomo for 2 years kuongea Kifaransa guys. Kuongea Kifaransa. But in the meantime huwa nasemanga kuna vitu zinafanyanga mtu ajipate mahali yuko. Kwa hivyo usijichukie sana hata kama uko pale unakunywa pombe. Kuna vitu huwa zinajifanyanga ujipate mahali uko. In the meantime wakati nilifika huku ndio familia ilijua tuna mtoto, tulikuwa tumezaa kasichana, and I'm sorry to say that because naona vitu siku hizi zinafanyika, familia ndio wanakujua more than before. So katika nyakati za kuenda masomo nimetulia, kufika majuu, hapo ndio family nayo ikakuwa imeingia tu Waitherero, imejua Waitherero sana. You guys, you understand. Na kama usai kuwa na mzungu, you know wazungu watoangi pesa sana kwanza wakileta mtu majuu. Acha nikwambie kasichana, kama unatafuta mzungu and take this advice of this woman. I know nakaanga mjinga mjinga, but ukinisikia vizuri nakuanga na point, ni venye tu pointi zangu zinakujanga na wazimu wazimu na pombe na ulevi. So a lot of people they cannot take me serious. Huh? Kizungu nayo ndio hiyo. Si umesikia? Watu wengi kwanza Wakikuyu wetu hawajai nichukulia serious. Wazungu wao wanatoa pesa wakati wanakurusia mahindi uingie box. Okay? Uingie box. So kama utafika huku na kama ulikuwa unakunywa pombe juu ya hiyo kutafuta kama mimi, juu ya baridi tao, unaenda unapigwa na wanaume, umefungiwa nyumba, that you understand. Ukifika huku, first love yourself. Jipende. Hiyo ni kitu tunasahau sana sisi walevi, sisi wasichana warudi, huwa tunasahau sana kujipenda. Kujipenda first. Na kusema kujipenda, Niwache hata sister yako pia yeye ang'ang'ane venye uling'ang'ana. Uache hata ndugu yako pia yeye ang'ang'ane venye uling'ang'ana. Because the day ulikuwa unang'ang'ana, watu hawakuwa hapo, si ndio? Eh? The day ulikuwa unang'ang'ana, kwanza hizo nyakati zetu tukifanya hiyo kazi ya rodi, eh? Hizo nyakati zetu, hizo miaka tulikuwa tunafanya hizo kazi, hiyo ndio kazi ilikuwa imechukiwa sana back to our country. Sio kama saa hizi umalaya imekuwa normal. Kuna wakati umalaya ilikuwa very dangerous, hata ungeuliwa mpaka na family ukijulikana unafanya umalaya guys. Mm? Familia yako ingekuua, hata kuna venye ungeenda kwenyu watu wenyu wahepe wote, wataki uonekane nao, ama uambie sister yako ni aje, twende tukakule mahali because niko na chapa, ha? Niko na pesa. Kiswahili nayo imetoka wapi jamani? Kiswahili nayo imetoka wapi? Mm? Na simtap tap guy, mkisikiza story, eh? So unaambia sister yako twende tukakule, imagine mpaka sister yako anakuhepa. Yeah, hizo nyakati tulikuwa tunafanya hiyo makazi, umalaya ilikuwa very dangerous. Ukijulikana unafanya hiyo kazi ulikuwa unachukiwa sana mpaka na watu wenyu wanakuchukia kabisa. But the things in a heart,
Kufika majuu kujipata umekuwa mlevi, the part of kukua walevi inakuanga inachangia family, inachangia tukue walevi kabisa. Mm? Hata family wanachangia tukue walevi because wewe anafikiria umepata mzungu, umefika huku uko na pesa, kwa hivyo wewe umekuwa nini? Umekuwa bank. Mm? Na unajua ukitoka Kenya, naongea na watu watafaulu, maybe watafaulu the way nilifaulu. Unajua, si ati kusema niliacha umalaya watu wapige umalaya. Kuna watu bado wanapiga umalaya na kuna venye wa Kenya they don't understand. Mimi siambii watu wapige umalaya, but I know umalaya iko and I know kuna watu wanafanya hiyo kazi hata saa hizi. So munibebe vizuri because kuna vile wa Kenya they don't want to understand the point. Kuna venye wa Kenya huwa wanataka kuunderstand vitu wanajiambia yeye wenyewe. Mi nikisema kuna watu wanafanya hiyo kazi, I know kuna saizi mtu ako tao ya juu anagojea mwanaume anunue kuma amlipe. I know hizo vitu ziko, eh? Hizo vitu ziko na najua kuna watu labda wananisikiza. Wacha nikwambie, kama unanisikiza na unafanya hiyo kazi saa hizi naongea, the first, Mwenyezi Mungu atakubariki. Mm? Mwenyezi Mungu atakubariki. Jipende kwanza, love yourself. Okay? Kama ulikuwa unakunywa pombe juu ya hizo vitu kama nimesema, Kama ulikuwa unakunywa pombe because ya baridi, labda customer atakubeba akuchape, hiyo kazi ni ngumu. Kama uko na namna ingine, don't do that. Hiyo kazi is very hard, kazi ya umalaya guys. Mm? And na hakuna hiyo pesa ukiipata juu ya hasira, huwa unaitumia vibaya sana, huwa unaitumia vibaya sana. Pesa ya umalaya watu unaitumia vibaya sana because hiyo pesa unaipatanga very disgusting money, very, yani kitu mbaya. Okay, so the good thing, jipende. Okay, jipende on that process because unasikia ni hizo nyakati mpaka familia wako amekukataa, rafiki mlikuwa mnatembea nao wataki uonekane na wewe because umekuwa malaya. Sinikunywe kahawa jamani, hata kama napiga story, eh? Yani watu wote wanakutenga from that ka moment ukijulikana tu because fununu huwa zinafika, fununu huwa zinafika. Waitherero siku hizi anafanya hivi, Waitherero siku hizi anafanya hivi. Unajua Wakenya tu kuna hiyo mushene mushene mingi, lazima ujulikane. So ukifaulu kama Waitherero ujipate mahali, Ujipate mahali hivyo, the kitu ya kwanza nakuambia my sister, love yourself. Na kujipenda sio kununua Hennessy unaweka kwa meza. Kujipenda sio kununua Jack Daniel, okay? Kujipenda sio ati kukuja kununua nywele ya $70,000, wig ya 70,000. Mm? Kujipenda is not must ikuwe pombe, okay? Hivyo ndio tulikuwa tunadhania, tulikuwa tunajipenda hizo miaka zetu. Ukituma umetumia mtu kama 50,000 back to our country, umetumia sister yako. Sasa ile pesa umebaki nayo wewe unaona heri ununue nini hizo Jack Daniel, Hennessy, uweke kwa meza ujifanye you are doing good. Most walevi we fake a lot guys. Most walevi we fake a lot because the part of that nimesema we fake because sometimes because our family We have to fake it the other side. We unaona mtu hapa ako na Jack Daniel, unadhania huyo mtu he aliangukia, huyo mtu anakaa poa, kumbe huyo mtu ana fake jamani, kumbe huyo mtu ana fake. Yeye ametuma kenye amepata, amebaki ana. Because kule lazima family nao wakusifu. Kwanza kama umezaliwa vijijini vijijini kama mimi, kama umezaliwa vijijini kama mimi, kuna tule tumama twa vijiji huwa tunachocha familia yako sana, eh? Huwa tunachocha your family member sana, and then your family wakuwe pia ni watu wa vijiji vijijini, right? Si mna understand, eh? Na kama mama yako ako uhai, kuna vile huo mama yako anachochwa sana na uto tumama. Guys, mtap tap guys, eh? Ruth sitaki request, naongea. Tap tapuni tufike 10,000. Sasa unaona because wewe ulifaulu ukajipata mahali au wamama wa vijijini wanasema he, si mtoto wake alienda ng'ambo, eh? Si mtoto wake alienda ng'ambo. Sasa unapigiwa simu labda na dada yako, Unaambiwa Waitherero, unajua siku hizi mama yangu anatukanwa sana, eh? Because ulienda majuu, sijui kwetu kuko hivi, kwa hivi. Wewe because of that kuchochwa, Because of that kuchochwa, nataka kuambia watu why tunajipatanga tumekuwa walevi, Tukifika mahali tumefika, the first things hatujipendangi, the first things we want to fake life, okay? Tunatakanga kufake life. Kuna ile kitu mzungu anasemanga yes or no, yes or no. Wakati umekaa na wazungu, mimi kuna vile nilikuwa nadhania wazungu wapendanangi, but wazungu si ati wapendanangi. Wazungu kuna vile wanajua uko na life yako na mimi niko na life yako. Kama uko na mzungu na sister yako ako na pesa ama dada yangu ako na pesa, imagine, si ati kusema siwezi enda nunua gari because sister yangu ni maskini. Mzungu anaenda anunua gari hata kama sister yake ni maskini. Sisi wa Afrika tujui hivyo. Ni vizuri and I don't say it's bad things, but hakuna venye utaenda kusaidia mtu na wewe hujajisaidia. Hakuna venye utaenda kujisaidia mtu. Sasa juu ya ile faking, umeona kwenyu watu wanaongea, ulienda majuu na hujasaidia, hiyo faking ndio inafanyanga kwanza tujipate tumekuwa walevi. Tumekuwa walevi, ile faking, because we want to fake, eh? We want to fake it. Watu wako nyumbani, wewe uko na life poa, right? Hiyo faking inajipata ukifika huku, lakini kuna ile key because ujipendi. And then kuna kitu ingine hatujuangi sisi watu wasichana warudi. Kuna kitu hatujuangi sisi wasichana warudi, we don't know how to say no. Hatujui kusema no Wakenya. Wakenya hatujui kusema no. Hii kitu, hii word is a two letters and is a key of everything. Kwanza kwa sababu umefika mahali, umefika US, umefika German, umefika Swiss, umefika mahali umefika, ukijua hiyo kitu nakuambia ya kusema no, no. Hiyo inakuanga the key. Hatujuangi kusema no. Why? Because we are faking. Tuna fake. Eh? Wewe una fake, unafurahisha mtu ako home, mtu anakaa vizuri, mtu ako na bwana yake, mtu ako na bibi yake, because nimekuambia that nyakati ulikuwa unafanya hiyo kazi ya Karomaidos, hao watu wako wanakupenda. Those people, they didn't like you. Eh? So we fikiria, think twice. Lakini nimesema kama uko mlevi, hizo fikira zote hasikujangi. Kama uko mlevi, I just want to say about bad things about alcohol, guys. Yes. Najua watu wananichukia sana kuongea hizi vitu, but hizi vitu ziko. Yani when you come back to normal life and you realize, ndio watu walikuwa wananichukia nikifanya umalaya. Ndio watu walikuwa wanadhania Waitherero umetusahau. Eh? Kama uko ile sober minded, hizo vitu zote hatuwezi fanya. Kwa mfano ukifika huku Kongoman, Burkina Faso, hizi Western, zinaitwa West Africa. Because those people they are not too much with the ulevi, guys. Wakwangi too much na ulevi kama wa Kenya. The most Kenyans peoples ni walevi walevi. And I'm tap tap guys. Tap tapuni guys.
I know hizo story mwezi penda, mnataka tu story za ubwakini. Kama kuna watu wamejisaidia, watu wa Afrika ni hawa watu wametoka Congolese, Rwandese, eh? Burkina Faso. Yani the most people wanarudi mpaka kukaa home kuenjoy life ni hawa watu nimesema, lakini wa Kenyans because hatujui kusema no. Wakenya hatujui kusema no guys, yeah? We don't know how to say no. Na Wakenya tunatakanga masifa sana, we like masifa, na hiyo masifa inafanya tukose kujipenda. Hiyo masifa inafanya tukose kujipenda because unapenda masifa, unadhania nikikosa kusifiwa kwetu, nikikosa kutuma pesa watu watanichukia. So that's why unajipata tumekuwa alcoholic, tumekuwa walevi walevi. Tumekuwa walevi walevi. Mostly us tulijipata tumekuwa walevi walevi because we don't know how to say no. Hatujui kusema hapana. Okay? We don't know how to say sina pesa, mimi niliolewa. Especially watu walikuja huku na maguka. Watu waliletwa huku majuu na maguka. Na mimi nawaambianga 98% watu walikuja majuu na maguka walifanya kazi ya rodi. Yes, 98%. Ingawa hata wanakujanga huku wanadanganya ati oh, mi nilipata mzungu wangu online, mi nilipata mzungu wangu oh, wapi? Hiyo yote ni part of umalaya. Umalaya sio lazima uende kwa club. Eh? Umalaya sio lazima uende mahali unaenda. Hiyo yote ni part of umalaya. Okay? So imagine umepata huyu guka na unajua unajiaibisha because inakuanga very very shame. Guys, usitume request. I just want to talk alone. I love you mwenye anatuma request. Inakuanga very shame wewe mwenyewe umejiaibisha, unalala na mtu wa rika ya baba yako na bado ujue hawa watu wanaongea kukuhusu. Those people, they talk about you. Thank you darling, thank you. Wanaongea kukuhusu. Eh? Kuliko ujue yes, nimejiaibisha, yes, nimeolewa na mzee wa rika ya baba yangu, wacha nijipende kwanza. Eh? Wacha nijipende kwanza. Wewe unapenda watu wengine. Hawa watu watakuja kujifanya wanalia mpaka wanaanguka, kama venye nimeona ule msichana alikuwa anazikwa leo guys, kama zile drama nimeona ule msichana alikuwa amezikwa leo. Mmeona hizo drama ya the most watu kama hao wamefika majuu, wamekuja sijui nini, family wanakujanga automatic kujifanya hata watoto wako create that drama, and the kid, they are on pain than even than those sisters and brother. Like kama leo kitu ifanyike, eh? Kama leo kitu ifanyike kwangu, the most watu watakuwa na uchungu ni watoto wangu. Lakini mwenye ataonekana ni sister yangu mwenye mnanijua for 5 years kwa mitandao, mjaiona sister yangu tukiongea na yeye hapa, right? Lakini huyo ndio mtamuona anakufa juu ya kulia. That's how tunajipata tunakuwa walevi guys. But pombe hakuna mahali itamaliza that kanini kaka side. Wacha nikwambie my sister, that kapombe hakuna mahali itasaidia. Kwanza hiyo pombe inaenda ikiharibu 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 mpaka unajipata umeharibika kabisa, because the moment unaweka hiyo Jack Daniel kwa meza unadhania all the problem they are gone. Mashida zote za kupigiwa simu, unataka pesa, unafanya nini, all the problem, they are gone. But it's not true. It's not true guys. Ukikunywa pombe ulewe saa hizi, ukikunywa pombe ulewe saa hizi, unafikiria hauna problem, but ukiamka asubuhi the same same, kama ulikuwa unaitishwa pesa utapata simu tena. Kuna kitu inaitwa no, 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 no. Ninaongea kwa wasichana wako kwa rodi saa hizi. I'm talking about kwa wasichana wako kwa rodi, wako Karumaido ya juu. Wasichana wanakalia hiyo kiti ya sina tabu, umevaa high heels zako za Gikomba inakufinya, umechoka. Saa hizo hakuna mtu anakujua because I know there is somebody ako kwako kwa life. Eh? Hizo pombe unakunywa ni sawa, Because unakunywa labda upate yako kajoto kama venye Waitherero alikuwa anakunywa, nikuwe na kajoto kajoto, niende nikaongee na wazungu. Eh? Niende nikaongee na wazungu. It's okay. Don't worry about it. But ukifaulu, because one day utafaulu. The first things depende. Hiyo pombe sema nilikuwa nakunywa because ya baridi usiku. Hii pombe nilikuwa nakunywa niongee kizungu. Mimi nimesema nilikuwa nakunywa pombe because kizungu ilikuwa problem. Kizungu was a big problem. Na ile kitu huwa inanifanya nisikie vizuri because wakati unaona ni kama unaanza kufanya vizuri, you know the Kenya they don't like you when you do good things. Wakenya wakupendangi ukifanya kitu mzuri. Okay? Wakenya hawakupendangi ukifanya kitu mzuri. So usichange because unaona Wakenya they don't wakufurahii because ufanye kitu, unafanya kitu, the right things. Everything kama unafanya kitu mzuri in Kenya. Wakupendangi. Unaona he, ni kama wakati nilikuwa kwa pombe, kuna watu walikuwa wananipenda, hawakuwa wanakupenda, walikuwa wanataka ukufe, my sister. Hawakuwa wanakupenda, walikuwa wanataka ujiue. Okay? Wakati nilikuwa napatia sister yangu pesa, alikuwa ananipigia simu every morning. Wakati nilikosa kumpatia pesa, sister yangu amekasirika, wacha akasirike. Kama alikuwa anafurahia because unamtumia pesa, wacha akasirike guys. Anybody, hata kama ni mtoto wako, anataka ku take advantage of you because anakupenda, because unampatia this, anakupenda. Nimekwambia Kenya wapendangi good things. They don't. Okay? Ukiona watu ati wamekupenda 5000, kuna watu watatu wanne wanakupenda, the rest wanataka ujiue tu. The rest wanataka ujiue. Yes. Mi wale watu walikuwa wananipenda na hizo pombe, hata kuna mwingine aliniandikia, oh, contact yako ilikuwa pombe. Because this is a one of the killer. Hivyo ndio unadanganywa ati ukikunywa pombe Waitherero huwa unanifurahisha. Na huyo mtu anakuja anakuambia Waitherero ukikuwa mlevi amepikia watoto wake, ajalewa, Ajalewa, ako sober 100%. Lakini anakuja kukuandikia hapa, imagine I love you Waitherero when you drunk. Mwenyewe unamuuliza usai kunywa pombe? Hapana. Yeah. Lakini because unadhania wewe unapendwa na ulevi zako, nimekuambia ukikunywa pombe, pombe huwa inakat hapa. Najua watu wa pombe mwezi niamini. Ukikunywa pombe huwa pombe inafanya hivi. Mimi saizi nikikaa live for 20 minutes naanza kuchoka. Nikikaa live 20 minutes, yani nifungue hii kamera nikae 20 minutes, kuna vitu zingine naweka kwa kichwa. Hapa Canada huwa tunalipwa na 1 hour. Kama ningekuwa 1 hour hapa ningekuwa nimetengeneza pesa ngapi? But when you are drunk, ukiwa umelewa, unaonanga everything is okay, everything is fine. And why? Because kuna more energy inakwambia do it, do it, thank you darling. Kuna more energy inakwambia Waitherero, do it, do it. Lakini kwanza kama uko na watoto wadogo, you have a small kid, watu wangu. Mimi sitaki kusema kusikia Sara wangu akiongea hii broken English. I don't want to hear my daughters one day analala na mwanaume wa rika ya baba yake. I don't want to hear that. Okay? Na nikisema hivyo si ati nasema nachukia mama yangu ama na hata mama yangu hakufanya kazi. Ni kwa sababu labda that time mama yangu hakuwa na hii light moment ya kujua kunaendanga hivi ama kunaendanga hivi. Unajua kuna watu wanakaanga na past. Those people, they look like every time you sit down, you remember, you remember, you remember. Hata kuna watu wanakunywa pombe because they live with the past. Mimi bwana yangu alikufa. Mimi bwana yangu aliniacha. Mimi bibi yangu alienda akatombwa na rafiki. You don't live with the past. Nadhani nimekuwa pastor. Nadhani nimekuwa pastor ama? Hey! Nageuza na kwenda arĩa angĩ thĩinĩ wa Mwathani no wĩra. Kwani nimekuwa pastor jamani? Na kwani nimekuwa pastor jamani? Najua marafiki wangu wanangojea nianguke wanicheke. There is a lot of people they waiting here me to fall down ati wanicheke guys.
Niliwaambia pombe ya kwanza nitakunywa Kinuthia wangu akiekelewa digrii. Pombe ya kwanza mtaona nimekunywa. Yaani nitakuwa nakunywa pombe kama hawa matajiri. You know these rich people, akina Zarina, akina Akothee. Akina Akothee naeka ka champagne na sio ile pombe ya kujimwagilia unajisahau. If I wish to go back to alcohol, I would like to kunywa pombe wakati kuna kakitu. Wakati kama saizi nikiekelea mtoto wangu degree kwa kichwa. Yaani nikisema yes I did it. Hapo ndio naweka ka champagne, kanusu. Unafanya tears. Lakini pombe ya kukunywa unajiachilia every morning. Yani I hate pombe guys. Hey! Najua mnanicheka tu. I hate pombe. Eh? Yes. Mi nataka niwe naweka kapombe kama rich people, sir. Hata jini kama mimi nakunywa pombe, yani nakunywa pombe nikijua kuna kitu tunafanya, watoto wangu wamefaulu, yeah? Tunaweka kapombe, tuna tears tears. Lakini si ati pombe ya kukunywa because niko na stress. The most walevi wanakunywanga pombe because they going through a lot, guys. Yeah. The most pombes watu wengi wanakunywanga because they have a stress. Aki nimechukia hizi makazi ni makazi. Nendeni mkaambia watu wengine makazi. What is funny because mtu mkubwa ndio aliitana cousin. You know? Now I'm talking about something in a make sense, but because Karoso sijui nani alisema cousin is a big deal kwa kila mtu, hata mtu ako na adabu. Hi cousin, hi cousin, hi cousin. What's big deal of a cousin? Because ni mtu mkubwa alisema hiyo kitu. Ama I'm talking point right now kuambia walevi wajipende, mko cousin, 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 because kuna mtu tu mkubwa, kuna mtu ako na jina alisema tu cousin, na ndio unacheza na star. Yani star hata kinyamba kitu inakaanga funny. Star tu akikuja tu hapa anyambe. Ambia Mwenyezi Mungu akupatie hii star, because hii star nayo inakuanga poa. Because is a minister, sijui MP alikuja akasema sijui Wakamba ni cousin. Hii kitu imekuwa mpaka mtu ako na akili zake 40, hi cousin, hi cousin. So fucking boring, by the way. So me, I don't see something funny. I don't see something make sense. Because kwa sababu tu mtu ako high class alisema tu cousin. Saizi kila mtu anasema hi cousin, hi cousin, hi cousin. Mpaka sasa nimechange my topic because it's cousin, cousin. Yani ombeni Mungu awapatie nyota. Ambeni Mungu awapatie nyota. Nakwambia kama you are star, hata ukisimama hapo unyambe is a big things. Ombeni Mungu awapatie nyota zenyu jamani, because hizi nyota nazo ati because it's star alisema cousin. Kila mtu Kenya anasema cousin, kila mtu anasema cousin. Kwa maidi yangu hata sioni kitu ya maana, but mwenye alitoa hiyo kitu ni star. Mwenye alikuja akasema cousin ni star. Omba Mungu akupatie ustar maajabu, because hata mimi napenda niwe nikisimama hapa na nyamba, kila mtu anasema Waitherero alinyamba. Kila mtu anakuja atasema Waitherero alinyamba.
Hebu niombeni nikuwe star. Niombeni nikuwe maarufu, because this cousin is nonsense. Nonsense. Hata kwa matanga ya Milly nilikuwa naona watu wanaandika cousin, cousin, cousin. Tuko kwa matanga, watoto wanalia, mtu ako hapo chini anaandika cousin. Kuna mtu alikuwa live, nilikuwa naona cousin strong, cousin be strong, cousin be strong, like fucking what the funny for the cousin. Ni nini funny hapo? Ni nini mjaisikia?
Anyway, story sasa hata zimeharibika juu ya cousin. Story mwenye ameniandikia kazi ni Mungu anakuona. Story zimeharibika because nimesikia cousin, because ni kitu inanibo mimi. At my side hizo cousin zinanibo. Sioni kitu ya maana, but watu wameona ni kama kitu Kitu refu. Hata watu wako na majina, watu wako na big name, unasikia Kameme, cousin, cousin, cousin. By the way, hata kwanza wacha tuongee kuhusu Kameme. Ni Kameme ama ni radio gani? Hata mmenipatia topic. Mmenipatia topic. Hii radio ni ya Kikuyu, guys. Kuna huyu mama anajitanga wa Kiruba sa? Wenye walipigana na ule mtu sijui anapeana beans, sa? Beans, sa? Bosho, bosho. Kuna swali nataka kuuliza, ena ka message kangu. Kuna swali nataka kuuliza. Hiyo ka TV sijui kanaitwa Kameme ama kanaitwa aje? I don't give a shit. I just only kuna that woman anaitwa Wakiruba, Muthoni wa Kirubas, na walikuwa wanapigana na mama mwingine, sijui na yeye ni nani. Again, all those is a fucking star. Hata huyo star naye alisema beans, eh? Alisema beans, beans nayo ikakuwa again a contact ya kila mtu. Why? Because ni mtu ako na jina. Because tunasemaga beans every time. Wakikuyu we always say bosho, bosho. Nani alikuwa anatumwa na mama yake? Mama yake anamwambia Waitherero nengera bosho, Waitherero thiĩ ũkahũre bosho. Lakini because bosho ilikuja na mtu ako na jina, people they wanaona ni kama amesema vitu zingine mjawahi sikia. It's about ustar. Mnakumbuka hii beans nayo imetrade. Beans imekuwa kila mahali. Anyway, swali yangu ni Muthoni wa Kirumba, sa ni saa ngapi huwa unatumika kufanya ile kazi gava walikupatia? Ama pia wewe utafanya kama Samidoh? Samidoh amekula pesa ya Kenya, wa Kenya, wa Kenya, wa Kenya. Samidoh hajai kuwa polisi anytime. Watu wanauliwa Samidoh akiwa tu Mugithi. Let me tell you something. Hizi vitu watu wataki kusikia. Huyu wa Kirubas, I know watu wanampenda, pia mimi nampenda. Ni sina ubaya na yeye. Lakini my question is, watu 27 munijibuni hapa. Swali yangu ni, hiyo radio station anafanyanga kazi, hakuna kitu ingine wanaongeanga kwa hiyo radio station isipokuwa mshene, isipokuwa kuongea. Na huwa they are very smart people because wamesoma. Unajua hauwezi pata mshene ya mtu ajulikani kama Waitherero kwa hiyo radio station ya Wakiruba. Guys, hauwezi pata mshene ya somebody from Masai Mara kwa hiyo radio ya station ya Wakiruba. Guys, hiyo radio amelipwa apatiane news kama kuna mtoto amepotea, kama kuna mtu amefanya. I guess hiyo ndio kazi amepatiwa na government of Kenya, Muthoni wa Kiruba. But hiyo station every time, because me I listen every day, hakuna kitu wanasemanga ya maana. Gũtirĩ ũndũ maigaga wa bata radio ĩyo, gũtirĩ ũndũ maigaga wa bata. Nĩ ya Gĩkũyũ, reke njarie Gĩkũyũ ndagĩka ĩmwe, o tiga mũcene. Na mũcene ũrĩa macenenekaga tu nĩ wa andũ arĩa mena bata, andũ arĩa mena marĩtwa, andũ arĩa mena marĩtwa. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, mũtumia ũrateire mwana wake ira rĩ, mũtumia ũrerirwo nĩ akũragwo rĩ, kĩmenyithia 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 gĩkĩ gĩgakinya rĩ wa Kenya? Kĩmenyithia kĩmenyithia kĩmenyithia. We used to listen kĩmenyithias back to my young age. Rĩrĩa ndarĩ mũnini rĩ, nĩ twaiguaga imenyithia imenyithia imenyithia, and icio imenyithia nĩ ciateithagia. Those imenyithias, they used to help a lot. But now this station of Muthoni wa Kirumbas, hiyo radio inajiitanga aje guys? Niandikieni hapa. Najua saizi mko side yake because alitukaniwa mama, and it's okay. It's very bad kutukaniwa mama. It's very bad kutukaniwa mama, hata mimi nikitukaniwa. But kuna swali nataka kuuliza, ako ka radio wa Muthoni wa Kiruba arutaga wĩra rĩ, nĩ rĩ mwĩrĩga kũigua kĩmenyithia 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 o tiga mũcene? Hiyo radio in the morning inakuanga mũcene. Bibi ya Karangu alipakwa makeup. Karangu alipigwa Murang'a. That karadios, and you guy mjue mnalipa huyu Muthoni wa Kiruba ndio anapata pesa, anapatia mtu 100,000 Kenya shillings. Muthoni wa Kiruba no akũhe 100,000. Nĩwamenya mbeca ciarutaga kũ iria mũmũrĩhaga? Because again, free money haikuangi na uchungu sana.
Because mi naona mtu atakupatia 100,000 Kenya shillings kama amefanya kazi ya mjei, aezi awezi. Hapo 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 munibebe vizuri, because if free money ni kukaa chini kuongelea bibi ya Karangu alipakwa makeup, Karangu alipigwa, Samidoh aliresign. But what about Kimenyithia? Kimenyithia, Kimenyithia, Kimenyithia. Do you get my point, guys? Wakenya wenzangu, do you get my point? Hii karedio wa Kiruba anafanyaga kazi. Hebu niandikieni hapa kanaitwa aje? Ni Kameme. Na kina Wangeci wa Kariuki. Wangeci wa Kariuki, Wangeci wa Kariuki na yeye siku hizi ako na G-string, ako swimming pool, akitangaza swimming pool. Akitangaza mafuta ya kujipaka uso, andũ manine thundo, andũ magĩre. This is the kind of the radios you Kenya mnalipa taxes. Hizi taxes mnaambiwa mulipe Kenya. Hao watu wanafanya hizo vitu mnawalipa, lakini wako swimming pool wakiswim. Maguta maya wehake Wangeci wa Kariuki akikunywa tu pombe.
Mnanisikia? Nimepigiwa simu. The one of the topic nilikuwa nataka tuongelee ni hii Muthoni wa Kĩrumba. Radio ĩrĩa arutaga ĩtagwo atĩa guys? Muthoni wa Kĩrumba anakuanga Kameme ama? Hebu niandikieni huyo Muthoni wa Kĩrumba anakuanga kwa radio gani? Wangeci wa Kariuki nĩ njũĩ akoragwo Kameme, right? Thank you Ani. Thank you. Yes, Kameme, thank you. Nĩ nyuma na kĩũria ngũragia atĩrĩrĩ, Kameme rĩ, ndatigĩrĩire andũ magĩtangatha maũndũ marĩa marahanĩka bũrũri witũ. I know people they don't, reke njarie Gĩkũyũ hanini tondũ nĩ redio ya Gĩkũyũ. Reke njarie hanini Gĩkũyũ tondũ nĩ redio ya Gĩkũyũ. I know thaa ici andũ othe mekwĩ Muthoni wa Kĩrumba tondũ nĩ ararumirwo and nĩ kũrumana mararumanire. Those our star tũrathura bũrũri witũ, by the way. Very shame. Icio nĩ njata iria twĩroreire bũrũri witũ, njata iria atĩ cingĩtũtongoria nĩo marerana gũkũ anga nĩ mũndũ nĩ arutire ihu, anga mũndũ nĩ aruire, anga mboco, anga nyũkwa. You know, me two of them gũtirĩ mũndũ ndĩronire arabehave ta star. Muthoni wa Kĩrumba na mũtumia ũcio ũngĩ. Muthoni wa Kĩrumba na mũtumia ũcio ũngĩ gũtirĩ mũndũ ndĩronire arabehave ta star. My side hakuna mtu nilisimama na yeye. But kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, redio ĩrĩa Muthoni wa Kĩrumba arutaga rĩ, nĩyo redio ĩrĩa mũtumia athiaga agakinyia ũhoro gwatuĩka atĩ imenyithia nĩ ciamburokirwo Kenya, ndiũĩ kũrĩa andũ matangathaga. Even onokorwo imenyithia nĩ ciamburokirwo kana nĩ ciekirwo, nĩ ciambanirwo Kenya rĩ, mũtumia ũrĩa ũrathiĩ agate mwana kana mwana wake akahũrwo kana akanyitwo kĩa hinya rĩ, arorĩra kũ? Tondũ redio Muthoni wa Kĩrumba arutaga, and I know nĩ mũiguĩte maũndũ maya na mũtingĩaria. You know kwaria ma Kenya nĩkĩo nginya andũ marathiĩ makoragwo. Ndĩronire mwanake aroragirwo nĩ tondũ wa kwaria ma. Ona niĩ korwo ngoragwo Kenya ingĩoragirwo tene. Yes, ona niĩ koragwo ngorwo bũrũri witũ ingĩoragirwo tene. Mũtingĩaria, arabu mũkoragwo mũhana ng'ondu. Mũndũ endwo nĩ mũndũ ũmwe, mwendaga kwenda mũndũ ũcio mũrĩ othe, tondũ mũndũ ũcio nĩ atuĩkire nĩ endirwo. You know, thikũ ici tondũ Muthoni wa Kĩrumba nĩ arahota kũheana 100,000, is a best mũtumia wa Gĩkũyũ. But niĩ kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, redio na nĩ mũrĩhaga Muthoni wa Kĩrumba inyuĩ mwĩ thirikari rĩ, tondũ thirikari nĩ inyuĩ, nĩ tax icio mũretio rĩ, magoti maya mũretio Kenya rĩ, mahuru maya nĩmo marĩaga mbeca ici, magoti maya maretio Kenya. Niĩ bũrũri ũrĩa njikaraga, mũndũ angĩandĩkwo redio-inĩ, mũndũ ũcio ndangĩũka kwaria ũhoro wa Waitherero, aragia ũhoro ũrĩa andĩkĩirwo. Muthoni wa Kĩrumba ndaragia ũhoro ũrĩa andĩkĩirwo, mena acio Kubai, mena acio kĩ, Matiaragia maũndũ marĩa mandĩkĩirwo, maragia tu mũcene. Ene kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, andũ arĩa marenda gũthiĩ gũtwara imenyithia ciao rĩ, gwĩ kameme-inĩ icio rĩ, ndamwĩra akorwo nĩ ta Wangeci wa Kariũki atũraga agaithagĩrĩria wĩra wake maguta. Rĩu thikũ ici nginya nĩ aragaithĩrĩria holiday.
Kũingĩra thĩiniĩ gũtirĩ ũndũ maragia. Thank you Mso. Gũtirĩ ũndũ maragia wa bata. Na ndakwĩra mũcene wa ũkoragwo wa andũ arĩa mena marĩtwa. Kameme kau Muthoni wa Kĩrumba mena mũndũ ũcio makoragwo nake etagwo atĩa mwanake ũcio ũkoragwo nake? And I'm sure Kenya nĩ muonete mĩtugo ĩno no mũtingĩaria mũtikamenwo. I'm sure nĩ muonete ĩyo redio ya Muthoni wa Kĩrumba. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ maragia tiga mũcene mahingũra redio ĩyo na nĩ mũramarĩha ta thirikari. Nĩkĩo ũrona mwana ararũgamio ngoroba ya gatatũ akagũithio thĩ tondũ handũ ha gũtangatha harĩa haitũ kĩa ndutu hena mũrĩu ũrarĩo akerigwo rĩ, andũ acio maratangatha ũrĩa Karangũ arahũrirwo Mũrang'a. The 2 hours in the morning Kameme inakuanga mushene mushene mushene, but the mushene ti andũ kariko. Ndũngĩkora magĩcuka mũndũ ũtoĩkaine Muthoni wa Kĩrumba, ndũngĩkora magĩcuka mũndũ because that TV is about tea and tea and tea. The radio ndiĩ kana nĩ muonete ama ni Waitherero ameona hiyo radio ya Muthoni wa Kĩrumba na mũndũrũme ũcio makoragwo nake. Kwanza mũndũrũme ũcio akoragwo na mũcene gũkĩra Muthoni wa Kĩrumba. Mũndũrũme ũcio akoragwo na mũcene gũkĩra Muthoni wa Kĩrumba. But mũroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma andũ moragwo Kenya? Nĩkĩ kĩratũma mwana akora akenjerwo irima nyũmba agathikwo na nginya akanunga na ndarĩ amenyekana kũrĩa orire? Ciũria iria mũreyũria rĩ, nĩ tondũ thirikari andũ arĩa mahete wĩra rĩ nĩ aya a Samidoh. Samidoh ona tiga rĩu ndagĩka ya mũico ararĩkirie gũbutwo kuga ndarenda wĩra rĩ, tũngĩaria ma rĩ, Samidoh ararutagĩra wĩra raia rĩ, ararutagĩra raia wĩra rĩ, tũkĩaria ma, the truth have been told, mũtangĩenda kwendwo kana gũthaithwo. Mũndũ ta Samidoh ararutagĩra thirikari wĩra rĩ, mtu kama Samidoh, and then same ũcio wa Karumba arutaga wĩra ũrĩa ahetwo rĩ, eh? Thank you mtu amemute huyo somebody. Thank you. Kĩũria gĩakwa nĩ kĩu. The moment waria maũndũ ma bata kũrĩ andũ makoragwo gũkũ mendaga tondũ rĩu thaa ici ũmenye Muthoni wa Kĩrumba is somebody because kwanza kwĩrutĩra nĩ arerutĩra mũno. Ũngĩenda gũtuĩka kũhitha mahitha maku Kenya na ũngĩenda gũtuĩka mwega ta heana mbia. Ũngĩenda kũhitha mahĩtia maku Kenya ta heana mbia. Niĩ ndoria atĩrĩrĩ, rendio ya Kameme rĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ marutaga tiga mũcene? Nĩ wĩra ũrĩkũ marutaga tiga mũcene? Samidoh ararĩire mbeca cia thirikari, ararĩa mbeca cia thirikari, aracoka areherera. Ararĩire mbeca cia thirikari, ararĩa mbeca cia thirikari, ararĩa mbeca cia thirikari, aracoka areherera. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma mũndũ athiĩ athecerwo mwana wake bara na mwana athikwo? Mwana athiĩ athecwo bara na mwana athikwo, na mwana ũcio no areta na ateithio, nĩ tondũ mũthigari ũrĩa angĩũka ateithie mwana ũcio rĩ, mũthigari ũrĩa ũngĩũka ateithie mũirĩtu ũcio akĩnyitwo kĩa hinya rĩ, e mũgithi akĩina anga nĩ ma ndikoragwo mũtwe mwega, anga nĩ ma ndikoragwo, e mũgithi akĩina. Right? Right? Njĩra ima. Kendo nĩ ũrĩa ndĩrarumwo. Mũndũ ũrĩa ũngĩthiĩ ũtangathe kĩmenyithia wa Kĩrumba aige mwana wa Waitherero rĩ nĩ agĩte rĩ, e gũkũ no ũramenya Karangũ arahũrĩirwo Mũrang'a, Karangũ nĩ arorire, Karangũ nĩ aroire ngari ene. The only the news on that Kamemes nĩ mũcene wa andũ arĩa mena fame. Kameme kau matingĩceneneka. They cannot mess on somebody if you don't have a fame. They can't. Nĩwaiguire mbunge Karen Nyamu akĩgweta Gĩthaiga? Umesikia mbunge andũ arĩa marathiĩ kwarĩrĩria igoti-inĩ mũtu ũgwe, anga cukari ũgwe, anga nĩ kũroraganwo. Nĩwaiguire Karen? I love you Jesus. Mm? I love you Jesus. Wĩ mbunge kũndũ kũrario maũndũ ma bata, kũndũ andũ maraikara makaria wega. Ama mũkusikia? Tondũ kĩ Gĩthaiga rĩu nĩarahingũra live ena viewer 10,000, ena viewer 6,000. Tũthiaga na Kenya nginya andũ arĩa rĩu mena rĩtwa na andũ arĩa marateithia andũ, tũrathiĩ na rũhuho, tunaenda na upepo.
Kama Waitherero anafanya vizuri na akona viewers, gutiramakania Waitherero nĩ anyuaga njohi nĩ okaga gũkũ akarumana Karen Nyamu atanitaja. Gutiramakania Waitherero nĩ okaga gũkũ akaria mĩtugo mĩũru, Karen Nyamu nĩ ekũngweta tondũ ndĩna viewers, ndĩna 10,000. Eh? This is the house Kenyans mũroria nĩkĩ kĩratũma gũthũkia mũthenya o mũthenya o mũthenya, tondũ Akenya marenda kũrĩa kũreka wega. The Kenyans, they want mahali kunafanya vizuri. The rest mũrĩe ithe na mũrĩe ngwacĩ, mwĩyũrage, mwĩke atĩa? Yes. Ndoria radio ya Muthoni wa Kĩrumba rĩ, and I know aikorwo andũ 31 akorwo ndũrorete radio ya Muthoni wa Kĩrumba Kameme ndiĩ ĩkoragwo in the morning, ĩkoragwo morning, right? Maũndũ marĩa maragia andũ acio no mũcene. The only things Kamemes they talk, mũcene, mũcene. Yes. Wangeci wa Kariũki ameria Jackie Daniel ciake haha aingĩra live na ndiraiga gũswim nĩ kũũru, na ndiraiga ku enjoy after holiday nĩ kũũru, but Wangeci wa Kariũki is that kind of star tutagĩrĩirwo nĩ kũmuona itina. We don't want to see Wangeci wa Kariũki itina. Tũtiagĩrĩirwo nĩ kuona Wangeci wa Kariũki atĩ anyua njohi ciake agekĩra kabikini. You can, Wangeci wa Kariũki, you can enjoy life, but hitha hitha andũ arĩa ũratongoria ta gĩcicio gĩa Kenya, just hide it. Ndĩraigua nginya thoni anyua njohi ciake akĩingĩra gũkũ itina rĩothe pa pa pa. Na acio nĩ athamaki arĩa mũrathura, acio nĩ athamaki arĩa mũrathura, right? Acio nĩ andũ arĩa mũretĩkia mũno Kenya. Na ndinaiga atĩ gũthiĩ gũswimu nĩ kũũru. Sijasema ati kwenda holiday nĩ kũũru, Wangeci wa Kariũki, but Wangeci wa Kariũki, you just wĩ gĩcicio gĩa Kameme. We know you wĩ gĩcicio gĩa Kameme kuma tene, but for nowadays maũndũ marĩa ũreka tu nĩ gũtangatha ndawa ciaku ciohere, nĩ gũtangatha ndawa ciaku cia nako, nĩ gũtangatha kuonania itina. There is nothing else you do, Wangeci wa Kariũki, a part of kũingĩra live, gũtangatha swimming pool, gwĩka atĩa. Thank you mso, thank you my love. Muthoni, Ngai akũrathime. Eh? Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. So kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, Kenya itũ ĩkambarara rĩ? Because maũndũ marĩa mwendaga kũigua nĩmo, maũndũ marĩa mũtendaga kũigua nĩmo mũtendaga kwĩrwo. Ndaiga thaa ici Kameme, So thank you very much. Ndaiga thaa ici Kameme gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekaga tiga mũcene, mũcene. Na ndaiga ndũngĩkora mũcene wa mũndũ toĩkaine. Kalif, how are you? Ndũngĩkora mũcene wa mũndũ toĩkaine Kameme ĩyo in the morning. Mahingũra mena mũndũrũme ũcio makoragwo nake Muthoni wa Kĩrumba, mambĩrĩria gwĩ Karangũ, mekũrĩkĩrĩria kwĩ wa Mũratha, right? Mambĩrĩria gwĩ Karangũ, makũrĩkia kwĩ wa Mũratha. Wa Mũratha ũyũ nake rĩu thaa ici rĩ, ndaragia ũhoro wa atumia, aragia ũhoro wa mũthuri wake ũrĩa mahikanĩtie mĩaka 50, eh? Ũrĩa andũ maroka makamũthũkĩria as a fame, as a gĩcicio kĩa mũingĩ wa Mũratha. Ona ũngĩigua andũ makĩaria ũhoro waku, ndwagĩrĩirwo nĩ gũka gũkũ gũtĩtĩtĩtia, tondũ kĩ mũrenda viewers, mũrenda like, mwĩ after internet, mũtirĩ after gũtũmĩkĩra Akenya. Okay, thaa ici kuma tene mũĩ a Uhuru Kenyatta rĩ, mũreciria Uhuru Kenyatta matiacukagwo? Wa Mũratha, ũreciria Uhuru Kenyatta ndacukagwo? Uhuru Kenyatta nĩ acukagwo. Kenyatta witũ nĩ acukagwo. Mũrĩ muona Kenyatta okĩte gũkũ kuga atĩ nĩ ndĩrakorire ngĩcukwo nĩ mũndũ fulani? Atĩ rĩu wa Mũratha, mũndũ agũcuka nĩ ũraimire gwaku, no nginya ũke clear the air. You come here atĩ ndoka haha gũ clear the air. This is not the this is icio tũrenda cia gũcokanagĩria mbara na mbara. It's not icicio iria tũrenda. Aya nĩ athamaki arĩa twetereire matũteithie, nĩo mararũa gũkũ ngundi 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 mitandao-inĩ, ngundi ngundi. Wa Mũratha ũikarithĩtie thĩ hau atĩ wĩtuĩte ũraria very mature, ũgĩcokia atĩ nĩ ũratigirwo nĩ mũthuri waku. Handũ ũrĩa ũrenda ta ici uge atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na ũgũrũki ta ũyũ, ndĩrenda gũtungatĩra mũingĩ, ũkirĩki. Eh? Ũyũ ũraihingũra live gũcokia atĩ nĩ ũrerirwo nĩ ũratigire mũthuri waku.
We Wakĩrumba ũroka haha gũcokia atĩ nĩũrarumĩirwo mamu wanyu, insult nayo ũkarumana kũrumana kũrumana. Na ndaiga atĩrĩrĩ, andũ mangue wega, tondũ rĩu thaa ici nĩ ndĩramenya mwĩ mwena wa Kĩrumba, wa Kĩrumba tondũ nĩarakĩrumĩirwo mamu wao. Ndaiga kũrumĩrwo mamu wanyu is not good, but the way Wakĩrumba ũrareactire was nonsense, nonsense. Andũ arĩa mena rĩtwa ta inyuĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ gũtuonia ũrimũ ta icio. Rekei awaitherero mokage kũrumana ciugo ta icio. Yeah, rekei awaitherero mokage kũrumana ciugo ta icio, anga nĩ warutire ihu, anga nĩ wekire atĩa. Those two peoples, Wakĩrumba na mũtumia ũcio ũngĩ, nĩ gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ ararĩ mwega. Hakuna mtu ningesema alikuwa mzuri, two of them, right? Right? No inyuĩ tondũ rĩu mũrona Wakĩrumba rĩ, nĩma Wakĩrumba nĩ ũrakĩambĩrĩria kũrumwo, Wakĩrumba nĩ ũrambĩrĩria kũrumwo, tũtirarega. The only things Kenya mwendaga gũthiĩ na mwena ũmwe ta banga. Twaiga ũmũthĩ Wakĩrumba nĩ mwega, andũ othe maige nĩ mwega. Tukisema leo Wakĩrumba is good, andũ othe maige Wakĩrumba nĩ mwega. Muthoni alitusaidia aya ahunjia arĩa marateithio. The minute waruta mbeca Kenya, the minute when you show the pesa wa Kenya, mariganagĩrwo nginya nĩ maũndũ marĩa mothe mangĩ andũ mangĩkĩrwo mega gũkĩra mbeca. That's very sad. Ũyũ nĩ mũhunjia pastor we araririkana mbeca iria araheirwo, no ndararirikana mũndũ ta ũcio wĩna rĩtwa rĩnene gũkũ akĩka kwĩra andũ nĩ marutire mahu. Because those two, they are two friends. Marokire mararuta na nguo gũkũ. Yani mararumana ta ũrĩa raia tũngĩũka gũkũ tũrumane. Mararumana ta ũrĩa tondũ rĩrĩ, mũndũ ta ũyũ rĩ, hakiri ciake rĩ, nĩ aheirwo mbeca. The minute Kenya wenda kuonanio, na thaa ici ingĩgĩa mbeca nyonanie mbeca Kenya, andũ nĩ mariganĩrwo nĩ mĩtugo ya Waitherero. People, they have forgotten about my behavior. Niĩ ndikuona mũndũ ũcagũrĩtwo, mũndũ ũhetwo gĩtĩo agĩũka gũkũ kwĩra andũ atĩ mũndũ nĩ ararutire mahu. Kana mũtiaiguire ũrĩa Mũthoni wa Kĩrumba onake aririe ta ngoma cikĩinũka? Kwani hamkusikia venye aliongea vibaya kwa huyo mama mwingine? Ndagĩrĩirwo nĩ gũcokia, na ona korwo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcokia rĩ, ndagĩrĩirwo nĩ gũcokia tũkĩiguaga, tondũ mũndũ nĩ mũndũ, anaweza feel. Mũndũ nĩ mũndũ, anaweza feel. Tondũ andũ aya nĩ moaine rĩ, mangĩanyitanire handũ ta mũndũ mũgima. Mũthoni wa Kĩrumba aige atĩrĩrĩ, ndĩ gĩcicio kĩa andũ aingĩ, nĩ ndĩrorerwo nĩ andũ aingĩ, ndikwenda andũ mamenye marakara makwa. You know, ndĩ gĩcicio kĩa andũ aingĩ. You see the word of gĩcicio. No rĩu andũ ta aya mahetwo mbeca rĩ, aya pastor mahetwo mbeca rĩ, they cannot see nonsense. Gĩcicio kĩa andũ ta acio kĩaria ũhoro wa kũruta mahu gũkũ. Andũ nĩ andũ maratongoria thirikari itũ, nĩo maroka gũtwĩra andũ nĩ marutaga mahu, nĩo maroka gũtwĩra mamu wa Kĩrumba ekire. Just totally nonsense. Geria gwĩka maũndũ ta macio bũrũri wa ũgeni, ũkĩruta wĩra na thirikari, the next day you are kicked out. Ũreciria gũkũ rũraya andũ matimenanaga? Ũreciria gũkũ rũraya the thirikari matirũaga? They fight every day, but ithuĩ raia tũtiũĩ. Sisi wananchi, we don't need to know about kutoa mimba. We don't need to know about your mother. We don't need to know nĩ watigirwo nĩ mũrũme guo wa etagwo atĩa, ũrĩa wa gũtatĩra atumia. Tũtiagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ watigirwo thirikari itũ. Citizen ĩratũmĩkĩra thirikari itũ, to nginya ũkorwo atĩ wĩ MP ũkorwo wĩ thirikari-inĩ. Kaĩ redio ici ciothe news rĩ ĩraiguĩka bũrũri wothe. What that means? Tondũ we na hakiri ciaku cia ciringi igĩrĩ no wĩcirie atĩ mũndũ no nginya akorwo MP. Wĩra wothe ũratũmĩkĩra bũrũri nĩ wa thirikari. Akorwo nĩ maembe endagia Korogoco no tuge ti wa thirikari-inĩ. Mũthoni wa Karumba ndendagia maembe. Mũthoni wa Kĩrumba ti Rose Kim atĩ ahingũraga mbirũ Gĩkomba. Aratũmĩkĩra mũingĩ Mũthoni wa Kĩrumba. Redio icio nĩ cia mũingĩ. Ci aratũmĩkĩra mũingĩ no ũcio nĩ thirikari. Ala, Shiro no oka. Shiro. Eh? Na simu tap tap guys, mko watu 43 na mwezi tap tap. Grace, kuga kurutira wira thirikari ri. To kuga ati ni wathiĩ kũrĩa kĩrĩa Ceria House kana kũrĩa bunge. Thirikari nĩ kaũndũ gothe ũratũmĩkĩra mũingĩ. Thirikari nĩ kaũndũ gothe, marendio macio nĩ ma mũingĩ. Eh?
Hakuwa kwa Kameme aliongea. Umemsikia kwa Kameme? We, Idia, nĩ wamũigua ka Kameme? Akorwo kana atarĩ Kameme kana akorwo kĩ. The point yakwa, Muthoni wa Kĩrumba nĩ gĩcicio kĩa mũingĩ. Muthoni wa Kĩrumba kana ũcio ũrarumanire mboco nĩ gĩcicio kĩa mũingĩ. Gũtirĩ hĩndĩ gĩcicio kĩa mũingĩ angiuma nja arie ta ngoma atĩ tondũ ndararĩ wĩra-inĩ. Haha nĩ akorwo ndĩ gĩcicio kĩa mũingĩ, ndũmĩkĩre ta gĩcicio kĩa mũingĩ. Ciro nĩ ũraire bengi, right? Idris, ti gũtuĩka rĩu tondũ Uhuru Kenyatta rĩu ndararuta wĩra, oke gũkũ kwĩra andũ ciugo cia ũngoma atĩ nĩ ararutire ihu mũtumia wakwa atĩ tondũ ndarĩ thirikari-inĩ. Why people they don't understand? Wĩ gĩcicio kĩa mũingĩ wagĩrĩirwo nĩ kũ maintain, wagĩrĩirwo nĩ kũ maintain kaũndũ kau, ũkorwo wĩ gĩcicio, tiga gwĩka maũndũ ma ũngoma, right? No tondũ rĩu nĩ ararumĩirwo mamu wao rĩ, onake nĩ angĩrekire oke areact ũguo erege andũ nĩ marutire mahu. The point is, ndaragĩrĩirwo nĩ kũ react ũguo arareactĩire mũtumia ũcio, mũndũ ta gĩcicio kĩa mũingĩ. Na ni Waitherero aiga Kameme gũtirĩ ũndũ mekaga o tiga mũcene. Mark my word. Niĩ ndihakagwo macũrũ kana nĩ amũheaga mbeca kana ndamũheaga mapasta, kana Muthoni wa Kĩrumba nĩ amũheaga mbeca kana nĩ amwĩkaga atĩa. Niĩ Kameme kau gũtirĩ ũndũ thikagĩrĩria tiga mũcene. Na mũcene wa Kameme ũkoragwo wa andũ mena mbeca. Ndangĩũka haha agwete mbũmbũ ũcio wa Kĩrumba, ndangĩũka haha agwete mbũmbũ ũyũ ũcio wa Kĩrumba, no okire athiĩ agwete andũ arĩa mena mbeta atĩ Wamũratha ekire atĩa, mũndũ ũcio ũngĩ nake magatenderia magatenderia. Within 1 hour mekwaria macerebu, mekwaria cai wa macerebu kĩroko kĩu. Kĩũria gĩakwa atĩrĩrĩ, Kameme ahetwo wĩra ũcio arute? Kameme ahetwo wĩra ũcio wa kwaria ũhoro wa macerebu? Eh? That's my question. No tondũ nĩ akĩheanaga mbeca rĩ, mũkireki. Shh, shh, shh. Mũriendagio na mbeca, na nĩkĩo Karangũ wanyu aramwendia na mbeca. Rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ mũrĩendagio na mbeca. Yes. Rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ rwaragia atĩrĩrĩ, mũtuĩkĩte maragũri. Mũndũ wothe areka kaũndũ ka ũmbia, ndamwĩra Karangũ aramũire for 4 years. Rĩu nĩwe aramwendia Karangũ thaa ici. Karangũ nĩwe ũramwendia thaa ici. Aramwĩire tondũ Karangũ nĩ arokire na help. When you entertain our country, you help. You don't give a shit. We ndũrĩ mũndũ mũũru ona ndũngĩka kaũndũ wĩke ũru. Wenda gwĩka wega Kenya, ta ingĩria kiugo help. To mwendire kũheo ta rubwa. Mulipenda kupewa Kenya kama rubwa na inyuĩ mũrĩiyagwo rũrĩrĩ rwanyu rũgathiĩ. Yes. Tata Esi, tata Esi, how are you darling? Ukitaka kukua mũndũ mwena rĩtwa, ndamwĩra andũ othe mandĩkĩtwo nĩ thirikari itũ ya Kenya gũtirĩ ũndũ mekaga. Nĩ tondũ nĩ maheanaga. Ta rĩu ũcio wa kĩrobu kwĩna mũndũ na nĩ pastor, eyandĩkĩte nginya pastor ũyũ, eyandĩkĩte nginya pastor, no Muthoni nĩ aheanaga. Kĩũria gĩakwa, Muthoni nĩ aragĩrĩirwo nĩ kũ react ũguo arareactire Muthoni wa Kĩrumba? Muthoni is a star, nĩ gĩcicio kĩa wa Kenya. Na andũ acio nĩ andũ moaine marĩ erĩ, nĩ maronekana tondũ kũrĩa marutaga mahu ithuĩ tũtiarĩ hau. Kũrĩa mamu wa Muthoni ekire tũtiarĩ hau. We didn't need to know all those shit. No tondũ rĩu Muthoni nĩ ararumĩirwo mamu wanyu, mamu wao ĩ, onake nĩ aragĩrĩirwo nĩ gũka areact ũguo. Me, those two people, they are idiots. And I'm sorry to say that. Muthoni wa Kĩrumba na ũcio mũtumia ũngĩ, there is gũtirĩ mũndũ wa bata hau. Marekire ta idiot othe. Wariaria marekire ona ũyũ wa Mũratha, ona wa Mũratha korwo nĩ ũrerirwo nĩ ũtigirwo nĩ mũthuriguo, ndũrenda gũka gũkũ kwĩra andũ atĩ anga mũndũ, because mũra focus na viewers, mũra focus na followers gũkũ TikTok. You don't focus wĩra ũrĩa mwĩtĩirwo kana mũici icio cia Kenya mũtiramaka. Kenya ũrĩa ndĩrarumwo tondũ ndakĩgweta Ngai ĩngĩ, Muthoni wa Kĩrumba for now is Mungu, ti Ngai yakwa. That is my not my gods. Akorwo nĩ amũheaga mbeca niĩ ndaheaga. No korwo nĩ akũhe ndikwaga kuga ma nĩ arahĩtirie. Akuwa na react like that. Hata kama alitukanwa, anakorwo nĩ ũrarumirwo, angĩrakirire eke maũndũ macio chini ya maji, raia matekũmenya. Raia matekũmenya. Ndamwĩra anene arĩa marĩ ho before mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩrathirire, ti atĩ matiarũaga. Anene arĩa marĩ ho kana andũ arĩa marutagĩra wĩra thirikari, si ati wakuwa wanapigana, walikuwa wanapigana, but we didn't. Raia tũtiagĩrĩirwo nĩ kũmenya this is our role model. Aya nĩ andũ arĩa tũrarora ta icicio citũ Kenya, nĩo maroka kuga gũkũ andũ nĩ marutanaga mahu. Eh?
Nyone ũrĩa ndĩrarumwo. Tap tap guys. Nyone ũrĩa the minute ũngĩgweta mũndũ ũraheo karĩtwa Kenya wĩ mũru.